Everybody from every part of the world. My name is Connie, aka the Entertainment Mistress all around the world, baby. Name it, give it to me, that's fine. Huh. E bana, karibu sana kwenye This Is Real, and today design kama ni birthday party ya the Grammy Award winner Adele. Leo tunaangalia 5 facts za Adele, kitu ambacho ukijui kwa Adele na what she likes, what she doesn't like. Adele ni one of the biggest pop star singer, we all know that, lakini pia ameimba nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo ya Hello, kuna nyimbo ya Someone Like You, lakini pia alishawahi kuwa featured kwenye Skyfall, ni movie ambayo James Bond alimshirikisha Adele, na mule ndani design kama Adele alikuwa kama character fulani hivi, secondary character, akaplay vizuri na we all know that. So vitu vitano ambavyo vijui kuhusu Adele, cha kwanza ni kwamba anapenda wanaume ambao wana nywele kifuani na makwapani. Yes, wanamturn her on. Unajua hamna mwanamke ambaye apendi wanaume wenye nywele kifuani. We all know that they're turning me on, man. Lakini pia issue nyingine kuhusiana na Adele ni pet lover. Anapenda sana mbwa na mbwa wake anakwenda kwa jina la Louis, anaenda naye kila anapoenda. Tumeona kabisa kwenye Golden Globes ambayo ni tuzo kubwa sana duniani, alikuwa na mbwa wake na zikazua goosebumps kwa watu wengi, like what? Man, why are you coming with a dog in here? Unajua issue kama hizo hapo, lakini ni pet lover mkubwa sana. Na issue nyingine, anapenda sana kuchana, anapenda sana kurap, na kuna ngoma ambayo alionekana anaimba ya Nicki Minaj Super Bass, na alikuwa na mtangazaji kwenye gari lake, unajua alikuwa na Ebro 360, walikuwa kama wanachana Super Bass and all that. Yes, lakini pia issue nyingine ya nne, hapendi kuwa skinny, yeye anapenda kuwa mnene vile vile. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanamwambia Adele kwamba "Oh, Adele, unajua you are big, you're fat, unajua afu simple is boring." So Adele akasema, "Oh man, I hate being skinny because ukiwa mwembamba unaweza ukapata magonjwa mengi sana. So bora nikae hivi hivi niwe mnene and everything will be under control." Lakini pia issue nyingine, alianza kuandika nyimbo yake ya kwanza akiwa na miaka 16. Yes, so hizo ndo issue ambazo huzijui za kuhusiana na mrembo Adele. Tuende kwa Chris Brown. Leo ni birthday ya Chris Brown. We all know kwamba jina lake halisi ni Christopher Maurice Brown. Amezaliwa siku ya leo na anafikisha miaka 31, na albamu yake ya kwanza ilikuwa inakwenda kwa jina la Run It. Ni album ambayo iliingia platinums. Yes, we all know kwamba mpaka album iwe certified kuingia platinums, man, lazima utoe kidogo jasho. Ilifanyika mwaka 2004 na ni album ambayo ilikuwa ina track list kadhaa. Unajua Forever ilikuwepo kwenye album ya Christopher Brown, lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa featured kwenye album hiyo na ilikuwa so dope. Yes, lakini pia issue nyingine ambayo hujui kuhusu Chris Brown, bana, Chris Brown anamiliki migahawa 14 sehemu tofauti tofauti California. Hicho ni kitu ambacho hukijui kuhusiana na Chris Brown. Lakini pia issue nyingine, akiwa na miaka 15 alimnunulia mamake nyumba ya milioni 25. Lakini pia Chris Brown ali nyama yoyote, yeye ni vegetarian like me. Mimi sili nyama yoyote 'cause I'm a damn vegetarian. Lakini pia issue nyingine, Chris anaamini kitu bora ambacho Mungu ameumba ni mwanamke. Men, we are flowers. Asikwambie kitu, sisi wanawake ni ua. We all know that. Be beautiful, trust yourself girl. Unajua issue kama hizo hapo. Ukijiamini wewe, watu wengine watakuamini, unajua eh? Yes. So alipoteza bikra yake ama virginity akiwa na umri wa miaka 8, na mtu ambaye alikuwa mtu wa kwanza kufanya mapenzi na Chris Brown anasema kwamba alishafariki dunia. Lakini hizo ndo 5 facts ambazo ulikuwa huzijui kuhusu Chris Brown. E bana, I go by the name of Connie, aka your entertainment mistress. Yes, usisahau kutufollow kupitia our Instagram account, Twitter @RospaMedia, alafu kila kitu kinakuwa under control. Lakini pia subscribe to our YouTube channel @RospaMedia, alafu unaona notification pale chini unai click, alafu click kila kitu kinakuwa under control, unaweza ukapata all our infos and updates. Yes, lakini usisahau pia kunifollow me personally. I go by the name of Connie, aka your entertainment mistress. See you next time. I love you guys. Mwah. Stay safe, stay home.